Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa iliyotufikia hivi punde inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 23 Septemba 2019 amemjulia hali Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anayepatiwa matibabu katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemkuta Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi akiwa ameendelea vizuri tofauti na hali ilivyokuwa alipomtembelea tarehe 10 Septemba, siku alikoletwa MOI akitokea hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro alikougua ghafla baada ya kupatwa na ugonjwa wa kiharusi. Akiwa MOI, Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi amefanyiwa upasuaji na timu ya madaktari bingwa wa ubongo na mishipa na fahamu kwa mafanikio na sasa anaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais Magufuli ameendelea kufurahishwa kwake na kuimarika kwa hali ya Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi na amempongeza madaktari bingwa wa MOI kwa kumtibu kwa mafanikio makubwa. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli, Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi, Baba Askofu Mkuu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Eusebius Nzigilwa na paroko wa parokia Mtakatifu Petro Padre Dr. Alista Makubi wamesali sala ya pamoja na kumshukuru Mungu kwa uponyaji na kuwaombea wagonjwa wote wapone haraka.
Mimi nimefurahi na nina uhakika Wakristo wote na Watanzania wote watakuwa wamefurahi kukuona unatembea, lakini nawapongeza sana madaktari na nawapongeza Watanzania kwa sala zao.
Naam. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi baba, na unaweza ukatembea kabisa,
Oh, ndio.
unaweza ukatembea hata kidogo mpaka hapo.
Oh, sasa natembea.
Mpaka koridoni, mpaka mlangoni.
Ndio. Kwa sasa natembea.
Tunashukuru sana. Basi baba, pumzika.
Nami nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi sana na naona baba askofu amefurahi zaidi.
Asante.
Sasa tunakula, tunakunywa, mambo mazuri.
Ananiambia sasa tukikodi ndege kutoka Afrika Kusini ikaje mpaka huku ya ambulance masaa 5 masaa 6, halafu itoke kule nako. Nasema hapana, wewe usio ndege yako hiyo. Nasema hapa dakika 45. Nashukuru sana.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka na neema zote unazotujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya rais wetu ambaye anatuongoza na kutuhudumia kama taifa. Naomba uendelee kulibariki na kuliongoza taifa letu ili daima litembee katika njia zako na kutimiza ya kupendezayo. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amina.
Asante.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa.
Baada ya kutoka MOI, Mheshimiwa Rais Magufuli amemjulia hali wagonjwa waliolazwa katika taasisi ya MOI ya Jakaya Kikwete, akiwemo baba mzazi wa Daktari Rais Mzee Wilson Ngwale aliyelazwa hospitalini hapo. Kabla ya kutembelea wagonjwa, Mheshimiwa Rais Magufuli amekwenda Msasani jijini Dar es Salaam kumpa pole mkuu wa majeshi ya ulinzi JWTZ Jenerali Venance Salvatore Mabeyo ambaye amefiwa na mwanaye Nelson Venance Mabeyo aliyekuwa rubani iliyopata ajali mapema hii leo, ambaye amefariki dunia asubuhi ya leo baada ya ndege aliyokuwa akiendesha kupata ajali Muda mfupi baada ya kuruka kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Seronera wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Mapema leo asubuhi, Mheshimiwa Rais Magufuli ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, tarehe 23 Septemba 2019. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Rais Magufuli? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.